Ondoa nuksi na mikosi katika maisha, ikiwa ni sehemu ya pili. Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu. Kwa mara nyingine tena natumai muwazima wa afya na mnaendelea vizuri. Na kwa wale wagonjwa tunamwomba Allah awafanyie wepesi katika maradhi yao na awaponye kwa kuwapa shifa insha Allah. Kwa mara nyingine tena au katika sehemu hii ya pili kuhusu tiba ya kuondoa nuksi na mikosi katika maisha ni mojawapo ya amali adhimu, kwani wengi wamefanikiwa na kuona matokeo chanya baada ya kufanya amali hii. Mpendwa wetu, ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kwenye chaneli yetu hii, basi tunakuomba ubonyeze subscribe na kengele hayo hapo chini ili uweze kupata notification zote pindi ambapo tunapokuwa tumetupia video zetu kama vile hizi. Usisahau kushare kwa wengine ili kueneza upendo wa mafunzo yetu haya, kwani kufanya hivyo utakuwa umetunga mkono. Unachotakiwa kufanya ni kuandika. Kabla ya kuandika, andaa karatasi nyeupe na zafarani nyekundu na mti wa kuandikia. Utaandika aya ya kwanza mpaka aya ya 9 ya Suratul Nahl katika sahani nyeupe au karatasi nyeupe mara moja au mara tatu. Kisha andika kombe nyingine ambayo ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Utaiandika aya hiyo mara 7 au mara 11. Tia kwenye maji au kwenye nusu ndoo ya maji. Chukua vitu vifuatavyo: asali, chumvi mawe, maziwa freshi. Changanya pamoja, kisha ongeza sukari kidogo. Utafanya kuoga kwa muda wa siku 3 ukiwa umevalia nguo nyeupe kwa muda wa siku 7 au siku 14 kulingana na ukubwa wa tatizo lako. Vile vile unaweza kumfanyia mwingine anayesumbuliwa na tatizo kama hili, kwani Mwenyezi Mungu ndiye mpokea maombi yetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.